Habari njema kwa mtazamaji wa Joy Gospel TV, huduma ya Nyumba ya Abraham Tanzania iliyo chini ya mtumishi wa Mungu Rabbi Abshalom Longani itaanza kukuletea vipindi vya habari njema Joy Gospel TV kupitia kisimbuzi cha Azam Other Channels namba 005 na Star Times channel namba 105. Ni kuanzia mwezi wa 7 mwaka 2022. Kaa tayari kupokea habari njema za ufalme wa Mungu. Usikiapo tangazo hili, mshirikishe na mwingine. Na kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Abraham na warithi sawasawa na ahadi.
Shalom, shalom. Ni mimi Abshalom, Nyumba ya Abrahamu, tuko hapa Arusha na kusalimu tena katika jina la Yesu. Nina kitu kidogo ambacho napenda nikushirikishe kitakachokuwa baraka kwako. Inawezekana una mahali ambapo ulimuomba Mungu ya kuwa akuonekanie katika jambo hilo au apitie katika jambo ambalo umeli struggle kwa muda mrefu na hujapata jinsi ya kutoka. Inawezekana umewahi kuwa na mawazo kwa ajili ya maisha kwamba nitakuwa na maisha gani ya kesho, ni kitu gani nifanye maisha yangu kesho yawe mazuri. Inawezekana unalia kwa ajili ya afya, au inawezekana unamuomba Mungu kwa ajili ya watoto, hujawahi kupata uzao, hujawahi kupata mtoto. Na inawezekana vile vile umejaribu katika eneo lako la kielimu, lakini elimu imeshindikana katika maisha yako. Umekuwa ni mtu ambaye umejaribu na unafeli kila wakati. Hebu nikupe tu kitu kitakachokusaidia cha haraka kabisa, cha haraka sana, ambacho kinaweza kikaleta mwanga katika maisha yako, mwanga mkubwa kabisa. Biblia inazungumza hivi katika kitabu cha Warumi, inazungumza katika kitabu cha Warumi, na nataka nikusomee kwa dakika moja kitabu cha Warumi. Mtume Paulo aliwaandikia Warumi sura ile ya 10, Warumi sura ya 10. Ni neno fupi litakusaidia sana. Warumi 10 mstari ule wa 10, naitaga namba 10. Huu mstari ni mzuri, utakupa njia au nuru itakayokusaidia kabisa. Anasema hivi kuhusu Yesu: kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tahayarika. Anamalizia kila amwaminie hata taharika. Anasema kwa moyo mtu amini. Kwa hiyo unapoenda kwenye moyo ili kuamini, mstari wa 11 anasema amwaminie. Kwa hiyo inapokuja kumwaminie, anaandikwa kwenye mstari wa 17. Anasema hivi, lakini imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kuamini ni kusikia habari za Kristo. Lile neno kusikia habari za Kristo ndilo linasababisha moyo uamini. Ule moyo ukiamini ndio unapata haki. Huwezi kupata haki nje ya habari ya Kristo. Ukimpata Kristo, habari zile zitakazokuwa zimesikika masikioni mwako ni habari zipi? Jinsi alivyofanyika katika mwili, alivyokuwa mwilini, alizaliwa au alitungwa mimba akazaliwa na Bikira Mariamu, alafu akazaliwa akakaa miaka 33, alafu akafa akakaa kaburini siku 3, alafu akafufuka akaonekana kwa muda wa siku 40. Baada ya hapo alipofufuka akapaa mbinguni. Maeneo hayo ukiyasikia ukayajua katika eneo lako la mambo unayetafuta yafanikiwe, mambo unayetafuta uyapate. Kwa mfano, mwanamke anayetafuta kupata mimba, hajawahi kupata mimba, ameambiwa hawezi kuzaa, anaweza akawa ameambiwa kuna laana kwenu, inaweza kawa ameambiwa wewe kizazi chako kimefungwa na nguvu za uchawi. Wacha nikwambie hivi, ukishaamini tu ile neno, ukishaamini habari za Kristo, ukishaamini Kristo, neno Kristo linakuja kuingia katika eneo lililofanyiwa kazi. Ukishasikia habari za Kristo, maana yake ni eneo lilikwisha kutendewa kazi, au lilikwisha kulipiwa, au lilikwisha kugharamiwa kwa ajili yako. Kwa hiyo ukishapata hizo habari katika Kristo Yesu, unakuja kumgundua alikaa kwenye tumbo la mwanamke muda wa miezi 9, akazaliwa na Bikira Mariamu. Alikaa tumboni ili kufanya nini? Ili kumfanya mwanamke atakaye kwenda kuwa na ndoa, akipata mume na atakayeishi ndani ya ndoa yake aweze kuwa na watoto. Na katika ile eneo la tumbo la mwanamke Yesu alilikomboa lile tumbo ambalo mwanadamu anapokwenda Tungiwa pale ili azaliwe, na matokeo yake anajikuta anazaliwa labda na magonjwa, anazaliwa labda na laana. Pale Yesu aliingia hapo kwenye mahali ambapo kila mzaliwa aliyezaliwa duniani na mwanamke lazima apitie pale. Kwa hiyo katika eneo hilo Yesu alikalia kwa miezi 9 ili alisafishe tumbo la mwanamke, amkomboe mwanamke na laana za tumbo la mama yake. Na kutokea hapo akaishi miaka 33 kwa njia ya mateso ya laana na mikosi ya mwanadamu yoyote aliyapitia. Akazaliwa kwenye holi la ng'ombe, akafia katika msalaba wa aibu, alafu akazikwa kwenye kaburi la mtu, alafu siku ya tatu akafufuka. Nikwambie hivi, kwenye maeneo hayo ukigundua siri, kama ni mwanamke usiyezaa lazima uzae, kama ni asiye na kazi lazima uwe na kazi, kama unafeli kwenye masomo lazima ufaulu masomo, kama hujawahi kabisa kuwa na kazi yoyote ya kiuchumi kukuingizia angalau hata kile cha mapato ya kila siku, basi ukishamgundua Yesu katika hilo eneo aliye Kristo, ndiyo pale anasema kwa moyo mtu uamini, anaamini nini? Aliyoyasikia, na katika kinywa chake akayasema. Ile neno kukiri kwa kinywa chake, basi mstari wa 11 Warumi anasema kwamba kila amwaminie hata tahayarika, hata aibika, hawezi kuwa disappointed. Na mimi nakutakia hili kwamba usiaibike, usije ukakosa, ukakata tamaa, ukavunjika moyo. Unaanza kwa kusikia, unaingia kwenye kuamini, alafu unakiri. Ile neno kukiri, mambo yanaenda kutokea, miujiza yanaenda kutokea. Maana Warumi hiyo hiyo mstari ule wa 6, Warumi 10 mstari wa 6 anasema hivi, na ile haki patikanayo kwa imani yasema hivi, usiseme moyoni mwako ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yani kumleta Kristo chini, au kwenda kuzimuni, yani kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Lakini yanenaje? Biblia inasema hivi, lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yani lile neno la imani tulihubirilo. Ukiwa na lile neno kwenye moyo wako uliloliamini linakupa haki, na ukila kwenye kinywa linakupa wokovu. Basi muujiza wako uko pale kwenye mstari wa 11, hautatahayarika. Mungu akubariki sana. Ni mimi Abshalom. Kama una watoto pokea watoto kwa jina la Yesu. Kama hauna afya pokea afya katika jina la Yesu. Kama hauna kazi ufanikiwe katika mambo yale yote ambayo Bwana amefanyika katika Kristo Yesu. Bwana akubariki. Unaweza kunifuatilia kwenye YouTube channel yangu yoyote pale katika Beit Abraham au Nyumba ya Abraham, utanipata pale, na Mungu akubariki. Na saa hii napenda kukutangazia nitaingia kwenye television ya Joy Gospel TV mwezi huu wa 7. Kwa hiyo nakushauri utanifuatilia mwezi huu wa 7, utakuta vipindi vyangu pia vitakuwepo pale Joy Gospel TV channel 005, niko pale, na ukienda kwenye channel ya Star Times utanipata pia pale katika kingamuzi kile cha Star Times, ni Joy Gospel TV. Ukienda pale kidogo ukiangalia kwenye magrupu ya TV ya Azam utakuta pale kwenye other channels utanipata pale kwenye Joy Gospel TV na YouTube channel yangu, na namba zangu za simu ziko pale. Mungu akubariki. Ni Abshalom, Nyumba ya Abraham Tanzania. Karibu Arusha. Amen.